Chonga, proceed, Honorable Chonga, then we'll give Honorable Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi pia namuunga mkono sana Ruweida Obo kwa yale maneno ambayo ameyasema kwa siku hii ya leo. Na Mheshimiwa Spika, nataka kusema kitu kimoja. Historia haitafutika. Na nikisema historia haitafutika, tangu wakati wa Mheshimiwa hayati Jomo Kenyatta, marais wampita wengi, lakini siku ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio ankuwa rais, ndio birth certificate ya kwanza imeanza kutoka katika Lamu, sehemu ambayo Mheshimiwa Ruweida amesema. Na tunapongeza sana kwa shauri kule ilikuwa watu wakipata shida mpaka mwisho ukenda ukifanyiwa vetting, ati waambiwa uzungumze kwa lugha ya kule, wamkuta mtu azungumza, huyu mwana nkunzu unamtopoa ili ndo ujulikane zaidi kwa ati wewe ni mtu wa Lamu. Lakini Mheshimiwa Spika, siku hii ya leo nataka kusema mgala muue, lakini haki yake umpe. Mheshimiwa William Samoei Ruto amfanya mambo ambayo wengine hawajayafanya. Leo katika sehemu hiyo hiyo, Mheshimiwa, watu walikuwa hawajaona hata lami. Lami ilikuwa mtu akiiangalia aweza kufikiria, akakimbia mbio akafikiri huyu ni mtu mweusi mrefu, kumbe ni lami. Lakini Mheshimiwa William Samoei Ruto amfanya kazi ile. Mheshimiwa Spika, nashukuru, nasema kuwa haya mambo ya vitambulisho si peke yake kuwa ati imetoka bathi ya kwanza. Watu wa vitambulisho waende kwenye maskuli Lamu, wawape watu vitambulisho watoto waliofika miaka 14 ndani ya Lamu katika mambo kama haya. Na Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, kwa vile umenipa nafasi ya kuona kuwa niweze kuongea, nachukua fursa hii Mheshimiwa Spika kutuma rambirambi zangu kwa rafiki yangu sana Mheshimiwa rafiki yangu sana MD wa KPA Captain Ruto kwa kupoteza mtoto wake na kumwambia kuwa awe na subira na yale ambayo ameweza kumpata ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na sisi tuko pamoja na yeye, na leo tunasema yeye ni mtu ambaye alikuwa akipeleka bandari kwa njia ambayo ni ya sawa. Amepata msiba ule, si msiba wake peke yake. Mheshimiwa ndugu yetu Captain Ruto, msiba ule ni msiba wetu sote. Mungu amweke mahali pema peponi.